Tanzania, huhali gani mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote? Sina shaka mzima buheri wa afya kabisa na una shauku kubwa sana ya kutazama kipindi cha leo. Kukuendeshea kipindi hiki kama kawaida ni mimi Levina Kinyaya Tawete, sipo peke yangu, nipo na Anwar Msechu. Kwa mara ya kwanza tunaadhimisha siku ya sokwe duniani.
Siku hii au wazo hili limetoka Tanzania, limetoka kwa vijana wa Kitanzania kutoka shule ya msingi Mbete. Kwa mara ya kwanza uliuliza swali na vuguvugu hili likaanza kutokea hapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni fahari kwetu kwa Tanzania, fahari kwa wanachama Roots and Shoots kutoka Tanzania wao kuwa kama sehemu ya chanzo cha kupatikana siku ya sokwe duniani.
Kwa kuanza sherehe zetu za maadhimisho ya siku ya sokwe duniani, tunaanza hivi. Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, haya ndio yaliokuwa maandamano yaliyofana kabisa ya siku ya sokwe duniani. Na sisi Utalii Popote tumeadhimisha pamoja na wanafunzi hawa kwa kujumuika na shule tano, mbili za msingi na tatu za sekondari. Tuko Monduli ndani ya shule ya Eric Songo. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu. Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, maadhimisho au uzinduzi wa siku ya sokwe duniani unaendelea na kila mmoja ana furaha kwelikweli. Hapa niko na mwakilishi kutoka TANAPA ambaye amekuja kuhamasisha wanafunzi ili wawe na uzalendo, wafahamu masuala ya uhifadhi lakini na utalii pia. Mhifadhi, kuna uhusiano gani kati ya sokwe na sisi binadamu?
Kwanza kabisa upo uhusiano wa kisayansi ambapo uchambuzi wa vinasaba uliofanya ulinganishi kati ya vinasaba vya sokwe na vinasaba vya binadamu umeonyesha kwamba asilimia 99 takriban ya hivi vinasaba vya binadamu na vya sokwe vinafanana. Kwa hiyo kisayansi sokwe ni kama ni ndugu wa karibu wa binadamu, na hii maana yake sokwe na binadamu tutafanana katika vitu vingi. Kwanza maumbile, tabia, namna tunavyoyaendea maisha yetu ya kila siku tunakuwa tunafanana kwa kiasi kikubwa sana, na namna tunavyofanya pia mawasiliano ukiangalia kwa karibu nayo pia inafanana, sababu namna tunavyowasiliana sisi na wao wanawasiliana hivyo hivyo, kwa ishara, kwa kuongea, ingawa sauti zao zinakuwa hazitamki maneno kama vile ambavyo sisi tumeyazoea.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, hayo ndo mahusiano kati ya sokwe na binadamu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhifadhi, kuwatunza na kuwalinda. Hatuna budi kutunza na kuhifadhi hifadhi zetu kwa maendeleo ya uhifadhi kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, maadhimisho haya ya siku ya sokwe duniani yanaratibiwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Roots and Shoots.
Roots and Shoots ni programu ya vijana duniani inayohusika na kuwahimiza au kuwahamasisha vijana kutunza na kujali mazingira, kutunza na kujali jamii na pia na kutunza na kujali wanyama, ambayo ipo chini ya taasisi ya Jane Goodall. Mwanzo wa kuanzisha taasisi hii actually ilianzishwa mwaka 1991 na ilianzishwa hususan kabisa ni baada ya utafiti wa Dr. Jane akiwa Gombe kwa muda mrefu na kuanza kugundua kwamba kuna changamoto mbalimbali kwenye mazingira, kwenye mambo ya wanyama na kwenye mambo ya kijamii, kutoa nafasi kwa vijana kuweza kuja pamoja kuzifikiria changamoto mbalimbali na kuweza kuona wao wana mchango gani kuweza kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo ni vijana katika maeneo yote, wawe wako katika mfumo maalum au wale ambao wako nje ya mfumo maalum, kwamba vikundi ambavyo viko nje ya shule, viko mitaani, viko kijijini, vijana katika nafasi zote wanashirikishwa.
Mtazamaji, kila tarehe 14 mwezi wa 7 kila mwaka ni siku ya sokwe duniani. Vuguvugu hili la kuipata siku hii ya sokwe duniani lilianzia nchi gani? Levina.
Hapa nimekutana na mratibu wa Roots and Shoots, atatuambia kidogo kuhusiana na hii siku ya sokwe duniani. Wazo hili lilitokea wapi na mpaka sasa unajisikiaje kuwa na hii siku ya sokwe duniani?
Kwetu kipekee kama wanachama wa Roots and Shoots tunaona tuna mchango wa kipekee zaidi na tunaona kwamba ni siku ambayo tuna fahari nayo. Kwa mara ya kwanza kati jitihada hizi zinaanza, lilikuwa ni swali lililotoka kwa wanachama wa Roots and Shoots kutoka shule ya msingi Mbete kule Morogoro. Kwa lilikuwa ndio swali la kwanza kwamba kwa nini hakuna siku ya sokwe duniani. Kwa tangu swali lile lilipokuwa limeulizwa, kama waratibu tukaona tunayo sababu ya kuwajibu, na katika harakati za kutafuta jibu la kuwapelekea, basi tukaanzisha vuguvugu la kutafuta na kuomba na kuhamasisha dunia na ulimwengu kwa ujumla ili tuweze kupata idhinisho la kuadhimisha siku ya sokwe duniani kutoka Umoja wa Mataifa. Na kwa hiyo ni fahari kwetu kwa mwaka huu, kwa mara ya kwanza dunia inapoanza kuadhimisha siku ya tarehe 14 mwezi wa 7 na kwamba imetajwa rasmi kuwa ni siku ya sokwe duniani, ni fahari kubwa sana kwa wanachama wa Roots and Shoots.
Si kila kitu ambacho sasa wanaadhimisha wenzetu na sisi tunakiiga, kwamba hii siku imetokana na sisi na baadaye ikakubalika dunia nzima iwe inaadhimishwa. Kimsingi nimefurahi kuwa wa kwanza katika halmashauri ya Monduli kushiriki katika hii siku kuadhimisha siku ya sokwe duniani.
Dunia inaandika historia na duniani kuna watu ambao wanatengeneza rekodi zao kwa namna pekee. Kwa hiyo kwa kwangu mimi, wanachama wetu kutoka shule ya msingi Mbete na wana Mbete na jamii ya Mbete na Morogoro waone kwamba wanayo fahari ya pekee kabisa kwamba wao ni miongoni mwa chachu kubwa kabisa kufanikisha na kuweza kutokea siku hii ambayo inaweka alama katika ulimwengu, katika dunia nzima, kuhakikisha kwamba sokwe wanatunzwa na wanahifadhiwa kwa matumizi endelevu kabisa.
Mtazamaji, na tuiweke kwenye rekodi, siku hii ya sokwe duniani wazo lake limetokea hapa Tanzania kule Morogoro. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
To preserve the apes, we need to save the forest. What will future generations say if the one creature on the planet most like us we allow to disappear?
She's such an inspiration.
It teaches you a lesson. You need to be patient.
She was one of the first people working so closely with the chimpanzees.
I'm very happy that the chimpanzees have their own day because I think they deserve it. They're very special.
What is wonderful is on July the 14th, it's the first World International Chimpanzee Day.
On the 14th of July 1960, I arrived in Gombe National Park for the very first time. This is me, this is Jane.
It all comes from Tanzania. We must be so proud. Twenzetu Gombe.
Nitoe pongezi kwa Dr. Jane Goodall na taasisi ya Jane Goodall Institute na hasa hasa watu hawa wa Roots and Shoots kwa kufanya jitihada kubwa ya kuadhimisha siku hii kwa mara ya kwanza, na hili ni jitihada kubwa sana ambayo inatakiwa kuungwa mkono na kuendelezwa.
Kwa Monduli Roots and Shoots na jumla ya klabu 19, ambapo kati yake 10 ni za shule za sekondari na 9 ni za shule za msingi, na tuna jumla ya wanafunzi 743 wote kwa msingi na sekondari.
Kwa kweli hizi clubs zina umuhimu mkubwa sana, na ukizingatia hawa vijana ndio taifa letu la kesho, lakini hawa vijana pia ni mabalozi wetu wakienda nyumbani, wakiwa mitaani, kwenye vitongoji, kwenye vijiji.
Ni fursa ambayo ni nzuri sana, na mimi binafsi nimefurahi sana kuwa kama mwakilishi wa Hifadhi za Taifa Tanzania niliyeteuliwa kuja kuleta ujumbe nini tunafanya sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania katika kumtunza na kumwangalia kwa karibu mnyama huyu muhimu sokwe. Sokwe ni mmoja katika wanyama ambao tunaweka katika kundi la wanyama wanaofanana na binadamu ambao ni wakubwa kimaumbile, na wamewekwa katika hilo kundi pamoja na wanyama wengine wanaopatikana katika maeneo tofauti katika bara letu la Afrika na duniani kwa ujumla. Katika kundi hilo tunawapata wanyama wengine wanaitwa bonobo na wanyama wengine wanaitwa orangutan, lakini pia hata sisi binadamu tupo katika hilo kundi kitaalamu, kundi la Great Apes.
Siku ya leo June 14 ni siku ya sokwe. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ya leo ni we are 99% chimpanzee.
Tunapenda kusema kwamba sokwe wanafanana na binadamu kwa asilimia 99 kutokana na ushahidi wa kisayansi ambao umefanya uchambuzi wa vinasaba na kulinganisha uchambuzi wa vinasaba kati ya binadamu na sokwe, na imebainika wazi kwamba asilimia takriban 98.4 mpaka 98.5 sokwe anafanana sana vinasaba vyake na binadamu. Kila kiumbe chenye uhai wanasayansi wanakipa majina mawili ya kisayansi. Sasa haya majina mawili, la kwanza linawakilisha genus kwenye ile classification tunayoisema, la pili linawakilisha species. Kwa hiyo binadamu anaitwa Homo sapiens, sawa eh? Sokwe anaitwa Pan troglodytes. Tunaelewana?
Serikali ya awamu ya tano chini ya dereva Mama Jane Goodall kuonesha nia ya dhati kabisa haya kuwalinda wanyama misituni na kupambana kutetea haki zao wanyama pori walio misituni.
Vijana ndo rika la muhimu sana katika jamii kuweza kupitisha elimu.
Kama leo tumemwongelea sokwe kwa undani, tumejua sokwe anaishije, na pia tumejua kwamba sokwe anatakiwa akae kwenye msitu uwe na miti mingi, kwa sababu sokwe anapenda kuruka kwenye miti. Hiyo ndo stare yake, kama binadamu tulivyo na stare zetu.
Tunatakiwa tuepuke kuingilia nini mipaka, kwa sababu huwa kuna migogoro ya sokwe kuingilia mashamba ya watu, lakini hii inatokana na watu kulima karibu na mipaka ya hifadhi, na hivyo sokwe kuweza kuingilia mashamba na watu kuweza kuwaua na kuwavamia na kuwaletea madhara.
Ili kumtunza sokwe, tunatakiwa tutunze mazingira na pia tunatakiwa tuwe marafiki zao. Kwa hiyo wasikate miti, na tunavyopendana sisi kama binadamu tuwapende na wao pia, kwa sababu we are 99% chimpanzee.
Kwanza ningetoa pongezi za dhati kwa viongozi wa Roots and Shoots kwa sababu wametusaidia mambo mengi. Makongamano kama haya tunavyojifunza na tunavyopata elimu huku, tukirudi mashuleni kwetu kwa wanafunzi, haswa sisi member wa Roots and Shoots, ili kusudi tuweze kuelimisha jamii zetu pale tunapomaliza shule kulingana na umuhimu tulioupata kuhusiana na utunzaji wa mazingira na kuwafahamu wanyama pori na kuweza kuwahifadhi.
Dunia tuongozane na Utalii Popote kwenda kushuhudia utalii wa kitamaduni wenye mshagazo duniani kote. Utalii Popote.
Dr. Jane ni moja ya mtafiti aliofanya utafiti wake kwa muda mrefu sana. Umaarufu wake umetokana na utafiti wa sokwe hapa nchini kwetu katika hifadhi ya taifa ya Gombe. Na hapa kipindi cha Utalii Popote tumekutana na Dr. Simon Mduma. Yeye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya TAWIRI. Anaelezea ni jinsi gani anavyomfahamu Dr. Jane.
TAWIRI ni taasisi ya utafiti wa wanyamapori ambayo ilianzishwa kwa sheria ya Bunge, sheria namba 4 ya mwaka 1980 kwa lengo la kusimamia utafiti wa wanyamapori hapa nchini. Namfahamu Jane Goodall kama mmoja wa watafiti maarufu sana hapa duniani. Amefanya kazi kubwa sana ya kutafiti sokwe mtu kwenye hifadhi ya Gombe na amegundua mambo ambayo ni mazito na ni makubwa sana. Kwa hiyo alifanya utafiti ambao kwa kweli zaidi ya miaka 50 baadaye umeweza kuibua mambo mengi sana ya muhimu. Na huyu mama katika kipindi chote hiki kwa kweli ameonyesha mapenzi ya ajabu kabisa kwa hawa wanyama. Literally naweza nikazungumzia anavyowaona sokwe mtu, na sio wale wa Gombe tu, maana baada ya kuwaelewa wale, ametanua wigo wake wa kuhifadhi hawa wanyama duniani pote, na kwa uwezo wake wa kujieleza ameeleweka, na sehemu nyingi ushauri wake umeheshimika. Sasa hivi sokwe mtu pamoja na hawa tunaoita great apes kwa kiasi kikubwa yeye ameweza kusimamia uhifadhi wao Na kupewa heshima kwao. Wanyama hawa ambao sasa hivi kwa kiasi kikubwa wako hatarini kutoweka, wanahitaji uangalizi wa karibu na wa umakini sana. Jane Goodall yuko mstari wa mbele kulisimamia hili. Ametumia, naweza nikasema, sehemu kubwa ya maisha yake, sehemu kubwa ya kipato chake, elimu yake yote aliyoipata kusimamia hawa wanyama waendelee kuwepo hapa duniani. Na nadhani hiyo ndio legacy kubwa tunayopata kutoka kwa huyu mtafiti. Ni wa pekee, hakuna wa kufanana naye kwenye hili.
To preserve the apes, we need to save the forest. And by saving the forest, we're making a very strong commitment to fighting climate change, because forests give out oxygen, they absorb carbon dioxide. And so the destruction of forests is one of the major causes of climate change, along with the pollution of the ocean and other causes as well. But to protect the forests, that helps us to protect the chimpanzees.
Umoja wa Mataifa UN waitangaza tarehe 14 mwezi wa 7 kuwa ni siku ya sokwe duniani, na kwa mara ya kwanza kabisa kusherekewa imeanza tarehe 14 mwezi wa 7 2018.
I'm very happy that the chimpanzees have their own day, because I think they deserve it. They're very special. I don't even think of them as animals, they're so like us. So when people say, are chimpanzees your favorite animals? Well, they're too like us. But that makes them very, very fascinating. And they deserve their own day.
Yote ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba dunia inaelewa umuhimu wao na inaunga mkono uhifadhi wao ili waendelee kuwepo. Swala la uhifadhi wa sokwe mtu sio la Tanzania, ni la kimataifa, imekubalika hivyo. Na ni kitu kizuri sana, ni ili kuinua ile hamasa na uelewa wa wanyama hawa.
Now we have the first one on the 14th of July, and after this every single year. And we hope that people will learn about chimpanzees, help to raise awareness, and if they can, make contributions to the conservation of chimps and for caring in sanctuaries for all those orphans whose mothers have been shot for the bushmeat trade or the live animal trade.
Mtazamaji, ni kwa nini Umoja wa Mataifa UN wameitangaza tarehe 14 mwezi wa 7 kuwa ni siku ya sokwe duniani?
Dr. Jane Goodall amechangia kwa kiasi kikubwa sana, na ukiangalia kihistoria kwa nini hii siku ya tarehe 14 mwezi wa 7 imepatikana, utaona kwamba inahusiana na kuingia kwake kule katika hifadhi ya taifa ya Gombe alipokuja hapa nchini na kuanza rasmi utafiti wa sokwe. Kwa hiyo lilipopelekwa pendekezo katika jumuiya ya kimataifa, wakaona kwamba hiyo ni muhimu kuitukuza hiyo siku, na siku ya sokwe duniani ikawekwa katika siku hiyo.
On the 14th of July 1960, I arrived in Gombe National Park for the very first time on that day. Well, the benefit of having a World Chimpanzee Day is to help people understand that if we don't take action now, chimpanzees will disappear because the forests are going so fast, because mothers are being shot, there's a live animal trade, chimpanzees are being smuggled out of Tanzania even. So it's very important for future generations that we raise awareness, and this day will help us to do that.
Kwa hiyo ni siku muhimu sana inayotufanya tujaribu kukaa pamoja na kufanya harakati, kuelimishana, kukumbushana na kufanya harakati zote zinazohusiana na uhifadhi wa sokwe katika sio tu nchi yetu ya Tanzania bali pia Afrika na dunia nzima kwa ujumla.
Nini kifanyike ili kusaidia kumhifadhi mnyama sokwe na idadi yake kuongezeka?
Ni vizuri sana tukafanya jitihada za pamoja, wadau mbalimbali. Kwanza tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imekuwa mstari wa mbele kupitia Wizara ya Maliasili na taasisi zake katika kufanya jitihada za kumhifadhi sokwe na wanyama wengine. Lakini pia kuna taasisi ya Jane Goodall Institute imekuwa mstari wa mbele sana chini ya usimamizi wa Dr. Jane Goodall mwenyewe Katika kufanya jitihada kubwa ya kumhifadhi sokwe, lakini pia na wanyama wengine na kutoa elimu ya uhifadhi wa wanyamapori kwa ujumla. Tuna taasisi nyingine kama Tanzania Wildlife Research Institute, taasisi inayohusika na kusimamia utafiti wa wanyamapori Tanzania, na kuna wadau wengine wenye kufanya shughuli za utalii, tour operators, na kuna wawekezaji. Nafikiri wote kwa pamoja na wananchi kwa ujumla, tukiungana pamoja tutakuwa na nguvu kubwa katika jitihada ya kuhifadhi sokwe ambao wanakaribia kutoweka katika ulimwengu, lakini pia kupitia sokwe tutaweza pia kuhifadhi wanyama wengine ambao wanapatikana katika hifadhi zetu za taifa.
Kwanza kabisa na washauri walimu wangejishughulisha na kupata elimu kuhusu wanyama mbalimbali, lakini elimu kuhusu masuala ya uhifadhi kwa kutembelea mbuga za wanyama, hiyo ni namba moja, kupeleka watoto ambao watakuwa ni wengi, na pia kuna mitandao siku hizi wakajifunza, wao watakuwa ni mabalozi wazuri kwa sababu wanaweza kufikia watu wengi kwa muda mchache, na walimu wana nguvu kubwa sana ya ushawishi. Sokwe ni moja ya chanzo cha kipato cha nchi. Hapo nazungumzia sekta ya utalii. Watalii watakuja kumtizama sokwe, watalipa. Lakini pia sisi wenyewe wananchi tutakwenda katika zile mbuga kwenda kumtizama sokwe, tutaingiza kipato katika nchi yetu.
Unapokuza kipato cha nchi yako, pia we mwenyewe unavyoenda kutalii unaelewa umuhimu kwamba kumbe nikitalii nitajifunza hili na hili na hili na hili na nitakiwa nifanye hili. Kwa maana ni jambo la msingi, na Watanzania tunatakiwa tuhamasike katika utalii wa ndani.
Lakini tofauti na kipato, sokwe ni mnyama ambaye kwa asilimia 99 kama tafiti zinavyosema anasadifu tabia mbalimbali za binadamu. Sasa ni muhimu kwa sababu kuna vizazi vinavyokuja. Tutakuja kumwambia unafanana na sokwe. Sokwe yupi? Hayuko sokwe tena, kwa sababu tunawaangamiza sokwe, kwa sababu sokwe wanatoweka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo bado naona ni muhimu tulivyofanya maadhimisho ya siku hii ya sokwe, tukawashirikisha vijana ambao watakuwa ni mabalozi, lakini itakuwa ni muhimu pia kuadhimisha siku hii ili kutengeneza awareness kwa watu wajue jinsi ya kumhifadhi na kumtunza sokwe pamoja na umuhimu wake. Tarehe 14 Julai tumeiadhimisha kwa kushirikiana na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa kufanya maandamano ili kuweza kuleta ufahamu wa sokwe na pia juu ya siku ya sokwe duniani kwa watu wanaotuzunguka. Lakini pia tumepata nafasi ya kupata elimu juu ya uhifadhi wa sokwe, juu ya sokwe. Wale waliokuwa wanamchanganya sokwe na nyani leo wameweza kujua tofauti zake. Lakini pia tumeweza kuwaweka watoto pamoja wakasherehekea. Kinaweza kikawa ni kitu kidogo, lakini ile hata kusherehekea inawapa wao muhamasa na kumbukumbu ya kujua kuna sokwe na ana siku yake.
To preserve the apes, we need to save the forest. What will future generations say if the one creature on the planet most like us we allow to disappear?
She's such an inspiration.
It teaches you a lesson. You need to be patient.
She was one of the first people working so closely with the chimpanzees.
I'm very happy that the chimpanzees have their own day because I think they deserve it. They're very special.
What is wonderful is on July the 14th, it's the first World International Chimpanzee Day.
On the 14th of July 1960, I arrived in Gombe National Park for the very first time. This is me, this is Jane.
It all comes from Tanzania. We must be so proud. Twenzetu Gombe.
We are 99% chimpanzee.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutenga muda wako kuangalia kipindi hiki cha Utalii Popote.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, leo tulikuwa tunaadhimisha siku muhimu sana kwa masuala ya uhifadhi na utalii. Ni siku ya sokwe duniani, imefanyika kidunia na kwa hapa Arusha tumeadhimisha hapa Monduli. Utalii Popote,
fahari ya nchi yetu.
Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Bye bye.